Qurani na hadithi ya Bwana Mtume inasema Nabii Isa atarudi duniani kwa sababu nne. Sababu ya kwanza, Nabii Isa atakaporudi duniani atarudi kwa kuwa ni katika alama za Kiyama, ashrati saati lkubra, zile alama za Kiyama kubwa kubwa, mojawapo ni Nabii Isa kurudi duniani. Ndio Nabii Isa atakaporudi atakuwa ameishika mabawa kama anavyoelezea Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mabawa ya Jibril alaihi salam, atashuka naye kutoka mbinguni, anateremka naye mpaka katika Baitul Maqdis, atashukia pale. Ndo wakati huo, ndugu zangu, yatatokea mambo baada ya mambo. Hii yote ni katika alama ya Kiyama. Nabii Isa atakapoteremka, na hapo hapo Mahdi Almuntadhir ambaye ataleta adala katika dunia hii, naye atajitokeza, atakwenda katika msitu wa Baitul Maqdis, atakutana na Nabii Isa alayhi salam, atamwambia Nabii Isa, naomba uwaswalishe watu. Nabii Isa atamwambia hapana, sio mahali pangu hapo. Ndo Mahdi Almuntadhir atamswalisha Nabii Isa pamoja na Waislamu wengine. Ndo hapo hapo haitopita muda, Ad-Dajjal, Masihi Dajjal naye atajitokeza, na huyu Masihi Dajjal atajitokeza katika dunia hii, ataishi tu kwa muda wa siku 40. Mtume anasema siku 40, siku moja ni sawasawa na mwaka, siku moja ni sawasawa na mwezi, na siku moja ni sawasawa na wiki, na masiku 37 iliyobakia itakuwa ni masiku ya kawaida. Kwa hivyo kwa muda wote huu siku 40 ikiwa ni mwaka, itakuwa ni ataishi Masihi Dajjal katika ardhi hii kwa mwaka mmoja na miezi 4 na wiki 2, atazunguka dunia nzima.